Kuna neno gumu lolote, lolote usiloliweza. Je, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote, lolote usiloliweza? Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, sana, sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Yes, Jesus. Bwana Yesu Kristo.
ni wewe tu Bwana. Bwana kimbilio letu ni wewe tu Bwana, ni Bwana mponya wetu ni wewe tu Bwana, ni Bwana kombozi wetu ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana wa majeshi ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe pekee wastahili, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni
Ni wewe tu Bwana, ni wewe. Makofi kwa Bwana Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Yes, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaomba ukae. Ukiwa umekaa, naomba ukiri pamoja na mimi maneno haya. Amen. Na wakati unayakiri, wewe unatafakari ili yazame ndani ya moyo wako. Hebu sema, yazame ndani ya moyo wangu.
Yazame ndani ya moyo wangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu sema, enyi watu wangu,
Enyi watu wangu,
sikieni mafundisho yangu, sikilizeni maneno ya kinywa changu.
sikieni mafundisho yangu, sikilizeni maneno ya kinywa changu.
Nitafumbua kinywa changu,
Nitafumbua kinywa changu,
nitafumbua kinywa changu
nitafumbua kinywa changu kwa mafumbo,
kwa mafumbo, nitazungumza mambo yaliyofichika, mambo ya kale, yale ambayo tuliyasikia na kuyajua, yale ambayo baba zetu walituambia.
nitazungumza mambo yaliyofichika, mambo ya kale, yale ambayo tuliyasikia na kuyajua, yale ambayo baba zetu walituambia,
Hatutayaficha kwa watoto wao.
hatutayaficha kwa watoto wao,
Tutakiambia kizazi kijacho matendo yastahilio sifa za Bwana,
tutakiambia kizazi kijacho matendo yastahilio sifa za Bwana, uweza wake na maajabu aliyoyafanya.
uweza wake na maajabu aliyoyafanya. Aliagiza amri kwa Nehemia na akaweka sheria katika Nehemia,
Aliagiza amri kwa Nasa na akaweka sheria katika Nasa
ambazo aliwaamuru baba zetu
ambazo aliwaamuru baba zetu wawafundishe watoto wao, ili kizazi kijacho kizijue pamoja na watoto ambao watazaliwa, Nao pia kwa wakati wao wapate kuwaeleza watoto wao.
wawafundishe watoto wao, ili kizazi kijacho kizijue pamoja na watoto ambao watazaliwa, Nao pia kwa wakati wao wapate kuwaeleza watoto wao. Ndipo wangeweka tumaini lao kwa Mungu,
Ndipo wangeweka tumaini lao kwa Mungu,
nao wasingesahau matendo yake,
nao wasingesahau matendo yake,
bali wangalizishika amri zake,
bali wangezishika amri zake,
ili ya kwamba wasifanane na baba zao waliokuwa kizazi cha ukaidi na uasi, ambao roho zao hazikuwa na uaminifu,
ili ya kwamba wasifanane na baba zao waliokuwa kizazi cha ukaidi na uasi, ambao roho zao hazikuwa na uaminifu,
ambao roho zao hazikumwamini yeye.
ambao roho zao hazikumwamini yeye.
Watu wa Efraimu, ingawa walijifunga pinde, walikimbia siku ya vita.
Watu wa Efraimu, ingawa walijifunga pinde, walikimbia siku ya vita,
Hawakulishika agano la Mungu, na walikataa kuishi kwa sheria yake.
hawakulishika agano la Mungu, walikataa kuishi kwa sheria yake,
Walisahau aliyokuwa amewatendea,
walisahau waliokuwa amewatendea,
maajabu aliyokuwa amewaonyesha.
maajabu waliokuwa amewaonyesha.
Alitenda miujiza machoni mwa baba zao. Alitenda miujiza machoni mwa baba zao
Alitenda miujiza machoni pa baba zao huko Zoani katika nchi ya Misri.
huko Soani katika nchi ya Misri. Aliigawanya bahari, akawaongoza wakapita katikati ya maji mengi.
Aliigawanya bahari, akaongoza wakapita katikati ya maji mengi.
Alifanya maji
Alifanya maji
yasimame imara kama ukuta pande mbili.
yasimame imara kama ukuta pande mbili.
Aliwaongoza kwa wingu mchana
Aliwaongoza kwa wingu mchana
na kwa nuru kutoka kwenye moto usiku kucha.
na kwa nuru itokayo kwenye moto usiku kucha.
Na kwa nuru itokayo kwenye moto usiku kucha.
Na kwa nuru itokayo kwenye moto usiku kucha.
Alipasua miamba jangwani, akawapa maji tele kama bahari.
Alipasua miamba jangwani, akawapa maji tele kama bahari.
Alitoa vijito kutoka kwenye jabali alilolichonga, lililochongoka, akayafanya maji yatiririke kama mito.
Alitoa vijito kutoka kwenye jabali alilolichonga lililochongoka, akafanya maji yatiririke kama mito.
Lakini waliendelea kutenda dhambi dhidi yake, wakaasi jangwani dhidi ya Aliye Juu Sana.
Lakini waliendelea kutenda dhambi dhidi yake, wakaasi jangwani dhidi ya Aliye Juu Sana.
Kwa makusudi walimjaribu Mungu, wakidai vyakula walivyovitamani.
Kwa makusudi walimjaribu Mungu, wakidai vyakula walivyovitamani.
Walinena dhidi ya Mungu wakisema, je, Mungu aweza kuandaa meza jangwani?
Walinena dhidi ya Mungu wakisema, Mungu aweza kuandaa meza jangwani?
Alipopiga mwamba, maji yalitoka kwa nguvu, vijito vikatiririka maji mengi.
Alipopiga mwamba, maji yalitoka kwa nguvu, vijito vikatiririka maji mengi.
Lakini je, aweza kutupa chakula pia?
Lakini je, aweza kutupa chakula pia?
Je, anaweza kuwapa watu wake nyama?
Je, anaweza kuwapa watu wake nyama?
Bwana alipowasikia alikasirika sana.
Bwana alipowasikia alikasirika sana,
Moto wake ukawa dhidi ya Yakobo,
moto wake ukawa dhidi ya Yakobo
na ghadhabu yake ikawa dhidi ya Israeli,
na ghadhabu yake ikawa dhidi ya Israeli,
kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala kutumaini ukombozi wake.
kwa kuwa kumwamini Mungu wala kutumaini ukombozi wake.
Hata hivyo alitoa amri kwa anga zilizo juu na kufungua milango ya mbingu, na kufungua milango ya mbingu.
Hata hivyo alitoa amri kwa anga zilizo juu na kufungua milango ya mbingu, na kufungua milango ya mbingu,
Akawanyweshea mana ili watu wale.
akawaonyeshea mana ili watu wale.
Aliwapa nafaka ya mbinguni, watu walikula mkate wa malaika.
Aliwapa nafaka ya mbinguni, watu walikula mkate wa malaika.
Aliwatumia chakula chote ambacho wangeliweza kula.
Aliwatumia chakula chote ambacho wangeliweza kula.
Aliachia upepo wa mashariki kutoka kwenye mbingu na kuongoza upepo wa kusini kwa uwezo wake.
Aliachia upepo wa mashariki kutoka kwenye mbingu na kuongoza upepo wa kusini kwa uwezo wake.
Aliwanyweshea
Alionyeshea wanyama,
nyama kama mavumbi, ndege warukao kama mchanga wa pwani.
alionyeshea nyama kama mavumbi, ndege warukao kama mchanga wa pwani.
Aliwafanya washuke ndani ya kambi yao,
Aliwafanya washuke ndani ya kambi yao kuzunguka mahema yao yote.
kuzunguka mahema yao yote. Walikula na kusaza, kwa maana alikuwa amewapa kile walichotamani.
Walikula na kusaza, kwa maana alikuwa amewapa kila walichotamani.
Kwa maana alikuwa amewapa kile walichotamani.
Kwa maana alikuwa amewapa kile walichotamani.
Hata kilipokuwa kingali bado vinywani mwao,
Hata kwa kingali bado vinywani mwao,
hasira ya Mungu iliwaka juu yao,
hasira ya Mungu ikawaka juu yao,
akawaua wale waliokuwa na
akaua wale waliokuwa na
nguvu zaidi miongoni mwao,
nguvu zaidi miongoni mwao,
akiwaangusha vijana wa Israeli.
Kuangusha vijana wa Israeli.
Licha ya haya yote, waliendelea kutenda dhambi.
Licha ya haya yote, waliendelea kutenda dhambi.
Licha ya maajabu yake, hawakumwamini.
Licha ya hawakumwamini.
Kwa hiyo akamaliza siku zao katika ubatili
Kwa hiyo akawamaliza siku zao katika ubatili
na miaka yao katika vitisho.
na miaka yao katika vitisho.
Kila mara Mungu alipowaua baadhi yao, waliosalia walimtafuta kwa bidii, walimgeukia tena kwa shauku.
Kila mara Mungu alipowaua baadhi yao, waliosalia walimtafuta kwa bidii, walimgeukia tena kwa shauku.
Walikumbuka ya kwamba Mungu alikuwa mwamba wao,
Walikumbuka ya kwamba Mungu alikuwa mwamba wao,
ya kwamba Mungu aliye juu sasa alikuwa mkombozi wao.
ya kwamba Mungu aliye juu sasa alikuwa mkombozi wao.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakisema uongo kwa ndimi zao.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakisema uongo kwa ndimi zao.
Mioyo yao haikuwa thabiti kwake,
Mioyo yao haikuwa thabiti kwake,
wala hawakuwa waaminifu katika agano lake.
wala hawakuwa waaminifu katika agano lake.
Hata hivyo alikuwa na huruma, alisamehe maovu yao na hakuwaangamiza.
Hata hivyo alikuwa na huruma, alisamehe maovu yao na hakuangamiza.
Mara kwa mara alizuia hasira yake,
Mara kwa mara alizuia hasira yake,
wala hakuchochea ghadhabu yake yote.
wala hakuchochea ghadhabu yake yote.
Alikumbuka ya kwamba wao walikuwa wanyama tu,
Alikumbuka ya kwamba wao walikuwa wanyama tu,
upepo upitao ambao haurudi.
upepo upitao ambao haurudi.
Mara ngapi walimwasi jangwani
Mara ngapi walimwasi jangwani
na kumhuzunisha nyikani.
na kumhuzunisha nyikani.
Walimjaribu Mungu mara kwa mara,
Walimjaribu Mungu mara kwa mara,
walimkasirisha yeye aliye mtakatifu wa Israeli.
walimkasirisha yeye mtakatifu wa Israeli.
Hawakukumbuka uweza wake siku aliyowakomboa kutoka kwa watesi, siku aliyonyoosha ishara zake za maajabu huko Misri, maajabu yake huko Soani.
Hawakukumbuka uwezo wake siku aliyowakumbuka toka kwa tesi, siku aliyonyosha ishara zake za maajabu huko Misri, maajabu yake huko Soani.
Aligeuza mito yao kuwa damu,
Aligeuza mito yao kuwa damu, ile mito ya Misri.
ile mito ya Misri. Hawakuweza kunywa maji kutoka kwenye vijito vyao.
Hawakuweza kunywa maji kutoka kwenye vijito vyao.
Aliwapelekea makundi ya mainzi yakawala na vyura wakawaharibu.
Aliwapelekea makundi ya mainzi yakawala na vyura wakawaharibu.
Aliruhusu tunutu kuharibu mimea yao, mazao yao kwa nzige.
Aliruhusu tunutu kuharibu mimea yao, mazao yao kwa nzige.
Aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe na mikuyu yao kwa mvua iliyochangamana na theluji.
Aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe, mikuyu yao kwa mvua iliyochangamana na theluji.
Aliwaachia mifugo yao mvua ya mawe, akayapiga makundi ya wanyama wao kwa radi.
Aliwaachia mifugo yao mvua ya mawe, akayapiga makundi ya wanyama wao kwa radi.
Aliwafungulia hasira yake, tena hasira yake kali, ghadhabu yake, hasira na uadui, na kundi la malaika wa kuwaharibu, wa kuwaharibu.
Aliwafungulia hasira yake, tena hasira yake kali, ghadhabu yake, hasira na uadui, na kundi la malaika wa kuwaharibu, wa kuwaharibu.
Aliwatengenezea njia hasira yake, hakuwaepusha na kifo, bali aliwaachia tauni.
Aliwatengenezea njia hasira yake, hakuwaepusha na kifo, bali aliwaachia tauni.
Aliwapiga wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, matunda ya kwanza ya ujana wao, katika mahema ya Hamu.
Aliwapiga wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, matunda ya kwanza ya ujana wao katika mahema ya Hamu.
Lakini aliwatoa watu wake kama kundi,
Lakini aliwatoa watu wake kama kundi,
aliwaongoza kama kondoo kupita jangwani,
aliwaongoza kama kondoo kupita jangwani,
aliwaongoza salama, wala hawakuogopa, bali bahari iliwameza adui zao.
aliwaongoza salama, wala hawakuogopa, bali bahari iliwameza adui zao.
Hivyo akawaleta hadi kwenye mpaka wa nchi yake,
Ndipo akawaleta mpaka
nchi takatifu, hadi kwenye nchi ya vilima ambayo mkono wake wa kuume ulikuwa umeitwaa.
nchi takatifu, hadi kwenye nchi ya vilima, ambao mkono wake wa kuume ulikuwa umeitwaa.
Aliyafukuza mataifa mbele yao
Aliwafukuza mataifa mbele yao na kuwagawia nchi zao kama urithi.
na kuwagawia nchi zao kama urithi. Aliwakalisha makabila ya Israeli katika makao yao, lakini wao walimjaribu Mungu na kuasi dhidi ya yeye aliye juu sana,
Aliwakalisha makabila ya Israeli katika makao yao, lakini wao walimjaribu Mungu na kuasi dhidi ya yeye aliye sana,
Aliye juu sana,
wala hawakuzishika sheria zake
wala hawakushika sheria zake
wala hawakuzishika sheria zake kama
kama baba zao.
kama baba zao,
baba zao,
Hawakuwa thabiti wala waaminifu,
hawakuwa thabiti wala waaminifu,
wala waaminifu.
wakawa wasioweza kutegemewa
wakawa wasioweza kutegemewa
kama upinde wenye kasoro.
kama upinde wenye kasoro.
Wakamkasirisha Mungu kwa mahali pao pa juu Miungu.
Wakamkasirisha Mungu kwa mahali pao pa juu kwa kuabudia miungu, walichochea wivu wake kwa sanamu zao.
Walichochea wivu wake kwa sanamu zao. Wakati Mungu alipowasikia alikasirika sana, akamkataa Israeli kabisa, akaiacha hema ya Shilo, hema aliyokuwa ameiweka katikati ya wanadamu, akalipeleka sanduku la nguvu, sanduku la nguvu zake utumwani, utukufu wake mikononi mwa adui.
Wakati Mungu alipowasikia alikasirika sana, akamkataa Israeli kabisa, akaiacha hema ya Shilo, hema aliyokuwa ameiweka katikati ya wanadamu, akalipeleka sanduku la nguvu, sanduku la nguvu zake utumwani, utukufu wake mikononi mwa adui.
Aliachia watu wake wauawe, tena wauawe kwa upanga.
Aliachia watu wake wauawe, tena wauawe kwa upanga.
Akakasirika sana urithi wake, moto uliwaangamiza vijana wao na wanawali wao.
Akakasirika sana urithi wake. Moto uliwaangamiza vijana wao na wanawali wao.
Hawakuimbiwa nyimbo za harusi.
Hawakuimbiwa nyimbo za harusi, makuhani wao waliuawa kwa upanga, wala wajane wao hawakuweza kulia tena.
Makuhani wao waliuawa kwa upanga, wala wajane wao hawakuweza kulia tena. Ndipo Bwana alipoamka kama vile
Ndipo Bwana alipoamka kama vile kuamka usingizini, kama vile mtu amkavyo kutoka kwenye upunguazi la mvinyo, aliwapiga na kuwashinda adui zake, akawatia katika aibu, aibu ya milele.
kuamka usingizini, kama vile mtu amkavyo kutoka kwenye bumbuazi la mvinyo, aliwapiga na kuwashinda adui zake, akawatia katika aibu, aibu ya milele. Ndipo alipozikataa hema za Yusufu,
Ndipo alipozikataa hema za Yusufu,
hakulichagua kabila la Efraimu,
hakulichagua kabila la Efraim,
lakini alilichagua kabila la Yuda,
lakini alichagua kabila la Yuda, mlima Sayuni ambao aliupenda.
mlima Sayuni ambao aliupenda. Alijenga mahali patakatifu pake,
Aliujenga mahali patakatifu pake, kama vile dunia
kama vile kama dunia ambavyo aliimarisha milele.
ambayo aliimarisha milele.
Akamchagua Daudi mtumishi wake na kutoa kutoka kwenye mazizi ya kondoo,
Akamchagua Daudi mtumishi wake na kutoa kutoka kwenye mazizi ya kondoo,
na kumtoa kutoka kwenye mazizi ya kondoo,
na kumtoa kutoka kwenye mazizi ya kondoo, kutoka kuchunga kondoo, alimleta kwa mchungaji wa watu, tena watu wake Yakobo wa Israeli, urithi wake.
kutoka kuchunga kondoo, alimleta kuwa mchungaji wa watu, tena watu wake Yakobo wa Israeli urithi wake. Naye Daudi aliwachunga
Naye Daudi aliwachunga kwa uadilifu, kwa uadilifu wa moyo, kwa mikono na ustadi aliwaongoza katika jina la Yesu, sasa na siku zote.
kwa uadilifu wa moyo, kwa uadilifu wa moyo, kwa mikono ya ustadi aliwaongoza, katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote. Amen.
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 Hallelujah.
Mungu akutie nguvu.
Amen.
Leo ni siku ya sita, na kwa neema ya Mungu kesho ni siku ya saba. Atatujalia na tutaenda vizuri tu kabisa kama ambavyo siku zote tunaenda vizuri.
Amen.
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 Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninawakaribisha tena katika jina la Yesu Kristo, na ninakutakia mwaka wa ushindi.
Amen.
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 Nakutakia mwaka wa ushindi. Amen.
Amen.
Nakutakia mwaka wa ushindi.
Amen.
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 Mungu amekupa mwaka huu kuwa ushindi kwako.
Amen.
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 Sasa siku ya jana, hebu sema siku ya jana tulijifunza juu ya habari gani?
Siku ya jana.
Wangapi wanakumbuka kwamba siku ya jana tulijifunza juu ya habari gani? Vita malangoni, eh? Jina la Bwana libarikiwe. Asante wewe uliyejibu vizuri kabisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jana tuliona chanzo cha vita. Maana kibibilia kanisa kama ambavyo tunasoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 16, hebu sema mlango wa 16 mstari wa 18 na wa 19.
Mlango wa 16.
Biblia imeandika pale kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Alafu anaendelea mstari wa 19 ya kwamba nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga hapa duniani na mbinguni na kuzimu na chini ya nchi litafungwa, na lolote utakalolifungulia hapa duniani na mbinguni na kuzimu na chini ya nchi litafanyaje? Litafunguliwa.
Tafunguliwa.
Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Sasa Tukajifunza kabisa ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye anayesema hapa ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu au juu ya ufunuo huu nitalijenga kanisa langu, nitaliimarisha, nitaliequip, nitaliongezea nguvu, nitalivika silaha, nitalipa uweza ili liweze kumiliki, kutawala. Anasema hivi ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayatafanyaje jamani?
Hata lishinda.
Hayatalishinda. Hata malango ya kuzimu hayatafanyaje?
Hata lishinda.
Maana yake kuna mashindano kati ya malango ya kuzimu na nini jamani? Na kanisa. Hebu sema na kanisa.
Na kanisa.
Kwa hiyo tuliona ya kwamba vita vilianzia wapi? Tukaona ya kwamba baada ya uumbaji ambao Mungu aliufanya, hebu sema uumbaji ambao Mungu aliufanya,
Uumbaji ambao Mungu aliufanya.
uumbaji ambao Mungu aliufanya,
Uumbaji ambao Mungu aliufanya.
tunafahamu kabisa ya kwamba kibibilia, nilisema jana ya kwamba kwenye Mwanzo mlango wa kwanza, kwenye Mwanzo ule mlango wa kwanza na ule mstari kuanzia wa kwanza na kuendelea, Mwanzo mlango wa kwanza wote unaelezea juu ya uumbaji wa Mungu. Mwanzo mlango wa pili unaelezea juu ya uumbaji wa Mungu, lakini Mwanzo mlango wa kwanza ni uumbaji katika ulimwengu wa roho. Mwanzo mlango wa pili ni uumbaji katika ulimwengu wa mwili. Maana yake Mungu anafinyanga sasa vitu vinatokea physical. Mwanzo mlango wa kwanza alitamka vikawepo, lakini vilikuwa havionekani. Maana yake viliumbwa katika ulimwengu wa roho, vilikuwepo, viliexist katika ulimwengu wa roho. Mwanzo mlango wa pili vinatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Mwanzo mlango wa tatu tunaona anguko la mwanadamu. Amen. Anguko la mwanadamu. Na baada ya hapo ndipo kukaanza kuwa introduced Torati, sheria, na vikapita hapo wakawekwa waamuzi, manabii, wafalme kwa ajili ya kuongoza taifa hapo mpaka ilipofika karibu na au ilipofika wakati wa Yesu Kristo kuzaliwa, bado sheria ilikuwa inatawala mpaka Yesu Kristo alipokufa pale msalabani akafufuka, ndipo tukatoka kwenye kipindi cha sheria tukaingia kwenye kipindi cha neema. Neema sasa ikaanza kutawala mpaka kipindi hiki tulicho nacho. Neema ikaendelea kutawala mpaka kipindi hiki tulicho nacho. Na baada ya kipindi hiki cha neema kitakuja kipindi cha unyakuo ambacho hakiko mbali sana. Maana kibiblia tumeambiwa kwamba sisi tunatakiwa tutazame Israeli au tutazame ule mtini, na tunaona dalili zake tayari zinavyoendelea au zinavyoelekea. Amen.
Amen.
Baada ya unyakuo kutakuwa na ile karamu ya miaka 7, unyakuo kwa ajili ya kila ambaye si tu kwamba ameokoka. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje?
Atakayeokoka.
Maana yake ndani ya wokovu kuna tunda la Roho ambalo ni uvumilivu, ndani yake kuna matunda mengine pale, lakini maana yake nini? Ndani ya wokovu lazima kudumu, lazima kutembea kwenye huo wokovu ili ya kwamba uweze kunyakuliwa kwenye siku ya mwisho. Baada ya unyakuo kuna ile karamu ya miaka 7, ambao wakati ule wa karamu ile ya miaka 7 na mwana kondoo, ule mji ambao anauandaa kule mbinguni, karamu. Biblia inasema kutakuwa na kipindi cha dhiki kuu hapo katikati. Dhiki kuu, mahali ambapo ndio watu watapigwa ile chapa ya 66. Hamna mtu anayetakiwa kununua wala kuuza bila ya kuwa na hiyo chapa ambayo tafsiri yake ni kumsujudia yule mpinga Kristo. Baada ya hapo ndipo vita kuu itatokea kwenye lile bonde la Megiddo au Armageddon. Ile type ya vita inaitwa Armageddon, lakini itatokea kwenye ile bonde la Megiddo. Alafu ndipo Yesu sasa ataingia pamoja na wale wote ambao walikuwa naye kwenye karamu kwa ajili ya kuimaliza ile vita. Alafu ndipo hukumu ije sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ninatamani kwamba asiwepo hata mmoja atakayekosa katikati yetu hapa.
Amen.
Na wewe tamani hivyo,
Amen.
kwa sababu ndio maana watu wanasema ya kwamba katika kipindi cha dhiki kuu watu watamkufuru sana Mungu. Kwa nini watamkufuru sana Mungu? Watamkufuru kwa sababu vita itakapoachiliwa, ile vita kuu itakapokuwa ikipigwa, kila mmoja atatumia silaha aliyokuwa nayo.
Hata hao wanaoambiwa leo kwamba acha nyuklia, usijaribu hizo, wanaziandaa kwa ajili ya vita kuu. Watakapotumia hizo silaha, kuna kitu hapa juu tunaita ozone layer, utando ule ambao unapunguza nguvu ya mionzi ya jua kufika moja kwa moja kwa mwanadamu kumwathiri. Hiyo itatoboka, kutakuwa hamna kizuizi cha mionzi ya jua kushuka moja kwa moja. Kwa hiyo ikishuka itashuka moja kwa moja kwenye ngozi za wanadamu, alafu watu wataugua kansa za ajabu. Kutakuwa ni mateso ya ajabu ambayo hayavumiliki. Ndio mahali ambapo Biblia inasema watu watamtukana Mungu, watamkufuru Mungu kwa yale mateso. Sitamani mimi wala wewe ufike huko katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana msingi wetu wa somo letu la jana tukajifunza jinsi ambavyo Biblia inatuambia Mungu alipoumba mbingu na nchi, baadaye akamuumba mwanadamu, na baada ya kumuumba mwanadamu akamtengenezea bustani nzuri ya Edeni. Na katika kile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, angalia Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akamwambia, nenda ukatawale, nenda ukamiliki, nenda ukatawale. Biblia inasema pale kwenye Mwanzo mlango wa kwanza ule mstari wa 26, 27 na 28, Biblia imeandika maneno haya ya kwamba ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Hebu sema wakatawale. Kwa lugha rahisi, Mungu aliachilia nguvu ya kutawala, aliachilia umiliki. Kutawala maana yake unamiliki. Aliachilia nguvu ya kutawala, kumiliki, kuhodhi. Anasema hivi, tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi. Maana viumbe wote watambao juu ya nchi, walioko kwenye maji kule samaki, walioko nchi kavu, walioko wote waliwekwa chini ya miliki, utawala wa mwanadamu. Maana Adamu wa kwanza alipewa mamlaka ambayo yalikuwa ni baada tu ya Mungu. Alipewa nguvu ambayo hakuna kitu kingine kilichokuwa kutoka Mungu, anayefuata alikuwa ni yeye. Hata malaika walikuwa wako chini yake, hata shetani alikuwa yuko chini yake. Ule mstari wa 27 anasema, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamume aliwaumba. Mungu akawabarikia, akamwambia zaeni mkaongezeke. Mstari wa 28 huo, mkaijaze tena dunia na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mamlaka yaliachiliwa kwa mwanadamu. Wakati mwanadamu akiendelea kuwa na mamlaka yake, na Biblia inavyotuambia kwamba Mungu alikuwa anatoka kule kwenye makazi yake, anashuka duniani kumtembelea Adam na Hawa, anawatembelea, anapiga nao. Ndio maana Biblia inasema kwamba kipindi hicho Adam Hawa hawakuhitaji chochote. Yaani ile nguvu ya kutawala waliokuwa nayo ilikuwa ni kila kitu, kila kitu. Baada ya hapo, kwa sababu asili ya Mungu ni kuabudiwa, ndio maana hata sababu ya wana wa Israeli kutoka Misri ni ili wakamwabudu Mungu. Sababu ya mimi na wewe pia Mungu kutuokoa ni ili tumwabudu. Mungu anatamani sana sifa. Hamna kitu kama sifa ambacho Mungu anakitamani. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho tulisoma jana, tukaona kule kwenye kitabu cha Ezekiel. Hebu sema kitabu cha Ezekiel, ule mlango wa 28 tulijifunza pale jana.
Kitabu cha Ezekiel.
Ezekiel ule mlango wa 28. Ezekiel ule mlango wa 28 mstari wa 11 mpaka wa 19. Tuliona habari za namna ambavyo Lucifer aliumbika, aliumbwa na Mungu akaumbika kwa uzuri wote, kwa sifa zote, kwa kila namna. Biblia inasema ya kwamba kifuani mwa Lucifer kulikuwa kumewekwa vito, Yaani kwa lugha rahisi, madini ya thamani ya kila aina, kila rangi, kila type ilikuwa kifuani mwa Lucifer. Na kumbuka Biblia inasema kabisa hapo ukisoma ya kwamba Lucifer alikuwa ndiye kerubi aliyeinuliwa sana. Maana yake nini? Alikuwa ndiye kiongozi wa malaika wengine. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza Mungu anachokitamani yeye ni sifa. Malaika Mikaeli alikuwa ni malaika wa vita, malaika Gabrieli alikuwa ni malaika wa information, wa habari, kupeleka ujumbe. Lakini Lucifer aliinuliwa sana kwa sababu moja wapo ya kitu ambacho ni cha thamani mbele za Mungu cha kwanza kabisa ni sifa. Kwa hiyo yule malaika alikuwa ni kazi yake. Ukisoma hiyo Ezekiel inasema alikuwa akikaa baada ya kila muda mdogo tu anatoa wimbo mpya wa kumsifu Mungu. Na Mungu alikuwa akitoka kwenye makazi yake anakuja kwenye eneo la ibada kama hili hapa, kama ambavyo mimi na wewe tumetoka kwenye makazi yetu tunakuja kwenye eneo la ibada kama hili. Mamilioni na mabilioni ya malaika wamekusanyika, wanaanza kumsifu Mungu. Mungu anatoka kwenye makazi yake anakuja kwenye kiti chake cha enzi. Akiwa anaingia pale mlangoni, kwa kuwa Mungu ni nuru, ni mng'ao, ule mng'ao wake Mungu unaenda moja kwa moja unapiga kwenye kifua cha Lucifer akiwa amesimama pale mbele juu ya mlima. Soma hiyo Ezekiel mlango wa 28, anasema uliinuliwa juu ya mlima. Pale juu ya, maana alikuwa anakaa juu kidogo ya wale malaika wengine. Kwa hiyo ukipiga pale unatoka mwanga wa kila rangi kupendezesha lile eneo lote ambalo walikuwa wanafanyia ibada walipokuwa wamekaa pale. Leo mzee Pondo akanikumbusha. Ndio maana leo kwenye maeneo mengi ya muziki utaona wanawasha zile taa zinazoitwa disco light. Kwenye maharusi wanaweka taa za aina mbalimbali tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, ili kutoa mwanga fulani. Ndivyo mbinguni kulivyokuwa na hata sasa ndivyo kulivyo. Hakujapungua ila kumeongezeka. Kwa hiyo shetani kwa kuona jinsi ambavyo alikuwa ametukuzwa sana, Mungu anakuja anakaa kwenye kiti chake cha enzi, ametoka kwenye makazi yake, amekuja anakaa kwenye kiti chake cha enzi pale. Wale wazee 24 wanatupa taji zao, wanainama mpaka nchi, mpaka kwenye ardhi, wanamsujudia, wanasema wastahili, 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 wastahili wewe Bwana kuabudiwa. Wale wenye uhai wanne nao hivyo hivyo wanatupa taji zao, wanainama. Maserafi, makerubi, mpaka malaika Mikaeli aliyekuwa yeye kwa ajili ya ulinzi na kundi lake lote, nao pia wanamwabudu Mungu. Gabrieli na ulinzi wake, malaika Rafaeli na ulinzi wake, wote wanamwabudu Mungu. Ikafika mahali baada ya Mungu kupokea sifa zote, anaondoka kwenye makazi yake, kwenye kiti chake cha enzi, anarudi kwenye makazi yake. Shetani akafika mahali akaona, hii mimi naona kama inatosha, inakuwaje kila siku tumwabudu yeye? Biblia inasema ukisoma hapo kwenye Isaya ule mlango wa 14. Haya mambo yote tulisema jana. Isaya ule mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka wa 15. Isaya mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka wa 15. Wameelezea hapo jinsi ambavyo shetani au Lucifer akasema, nitainuka niende nikakae juu ya kiti cha enzi cha Mungu. Yaani akakae juu ya kiti cha enzi cha Mungu, maana awe mkuu kuliko Mungu. Kwa hiyo akadhamiria hivyo. Na kilichomwogopea ni nini? Biblia ukisoma kule kwenye Ezekiel inaeleza ya kwamba uzuri aliokuwa nao, hiyo ni moja ya kitu ambacho kilimwogopea. Kwa hiyo akaamua kwenda baada ya ibada kuambia, okay jamani, Mungu ameondoka, amerudi kwenye makazi yake. Sasa sikilizeni jamani, eti mnaonaje hivi mkiniangalia mimi na malaika hao wengine walioko hapa ambao nao pia wana vitengo kama Gabrieli, Mikaeli, maserafi, wazee 24 na wenye uhai wanne, nani jamani mkuu kuliko wote? Wewe ndio unapendeza. Akasema sasa nataka mimi ndiye niabudiwe badala ya Mungu. Ikaanza minong'ono hapo. Ikaanza minong'ono. Akasema mbona kuna minong'ono, inakuwaje? Haiwezekani wewe kuabudiwa, maanake Mungu peke yake ndiye anayeabudiwa.
Sema mimi ndio mkuu. Ikabidi akasema jamani, okay, walio upande wangu wakae huko. Biblia inasema kwenye ile Ufunuo wa Yohana mlango wa 12, theluthi moja ya malaika ikamfuata Lucifer. Theluthi mbili ya malaika wakakataa kuasi. Baada ya hapo Mikaeli akawa mkali, kwa sababu yeye ndiye mlinzi na mpiganaji, kwamba haiwezekani hapa. Maneno yakawa mengi kiasi ambacho kukatokea minong'ono. Yule malaika anayehusika kwa ajili ya kutoa information, Gabriel, akaenda kwenye makazi ya Mungu kumwambia, mzee, kule bwana kumeharibika. Kumeharibikaje? Huyu uliyempa kutuongoza kwenye sifa anataka kukaa juu ya kiti chako, sio kwenye kiti chako, juu ya kiti chako. Lakini nimeona Mikaeli hajakubali. Lakini sio Mikaeli tu, na theluthi mbili ya malaika hawajakubali. Ikabidi Mungu akaja akasema, hebu nisikilize, mnasemaje? Lucifer imekuwaje? Huu uzuri ndio umekuongopea? Soma kwenye ile Ezekieli ule mlango wa 28 na ule mstari wa ule mstari wa 14. Hebu soma mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi. Okay, lakini ngoja tuanze tu mstari wa 11, 12. Mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, nawe umwambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, ulikuwa kipeo cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima na mkamilifu katika uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikupamba kifuani mwako. Akiki nyekundu, yakuti manjano, zamaradi, krisolitho, shohamu, yasipi, yakuti samawi, almasi na zabarajadi. Kuwekwa kwa hayo mapambo na kushikizwa kwake kulifanywa kwa dhahabu. Siku ile ulipoumbwa yaliandaliwa tayari. Ulitiwa mafuta kuwa kerubi mlinzi. Kwa kuwa hivi ndivyo nilivyokusimika. Ulikuwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu, yani juu zaidi kuliko wengine. Ulitembea katikati ya mawe ya moto. Huyu ni yeye peke yake ndiye anayesifiwa, ndiyo aliyefanya hayo, ndiye aliyefanya hayo. Biblia inasema ule mstari wa 14, wa 15, ulikuwa mnyoofu katika njia zako tangu siku ile ya kuumbwa kwako hadi uovu ulipoonekana ndani yako. Kutokana na biashara yako iliyoenea ulijazwa na dhuluma, nawe ukatenda dhambi. Hivyo nilikuondoa kwa aibu kutoka katika mlima wa Mungu, nami nikakufukuza, e kerubi mlinzi, kutoka katikati ya mawe ya moto. Moyo wako ukawa na kiburi kwa ajili ya uzuri wako, nawe ukaiharibu hekima yako. Kwa uzuri ulimharibu. Kwa hiyo Mungu alipokuja na kukuta lile zogo, akaamuru sasa. Hebu sema akaamuru sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Akaamuru sasa katika jina la Yesu Kristo.
Akaamuru ya kwamba vita vianze, wachinjwe, alafu wakamatwe, alafu watupwe duniani. Ukisoma kwenye ile Ufunuo Yohana mlango wa 7, mlango wa 12 mstari wa 7. Ufunuo Yohana mlango wa 12 mstari wa 7 na kuendelea. Biblia inasema kulikuwa na vita wapi jamani?
Mbinguni.
Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na nani? Na lile joka. Ndio maana unajiuliza mbinguni joka lilitoka wapi? Huyu ambaye baadaye chini yake hapo anasema lile joka maana yake ni yule shetani, yule ibilisi shetani. Kwa hiyo wakatupwa duniani. Walipotupwa duniani kule, sasa duniani kuna nini? Duniani yuko mwanadamu ametengenezewa bustani ile nzuri sana. Shetani akakasirika, akasema ya kwamba haiwezekani. Inakuwaje mimi nitupwe duniani? Inakuwaje nikose neema ile ambayo nilikuwa nayo ya kuwa kiongozi kerubi niliyeinuliwa? Akasema sasa nitalipiza kisasi.
Lakini sasa shida ni hii, siwezi tena kurudi mbinguni kulipiza kisasi kwa sababu nimeshapigwa kule na malaika Mikaeli na malaika zake na akina Gabrieli wamenichapa nikatupwa duniani. Sasa cha kufanya nilipize kisasi. Yuko mtu hapa ambaye Mungu amemuumba kwa sura na mfano wake. Yuko mwanadamu anayeitwa Adamu wa kwanza, ambaye huyu amepewa mamlaka zaidi yangu mimi, amepewa mamlaka zaidi ya malaika. Yuko hatua inayofuata kutoka Mungu. Cha kufanya ni hiki: wacha niende nikamdanganye huyu mwanadamu, nimnyang'anye mamlaka, miliki, nguvu, uweza, amri, utawala ambao alipewa. Nimnyang'anye ile nguvu ya kubarikiwa, nguvu ya kutawala, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kupata kile anachohitaji wakati ule anahitaji. Lakini sasa kwa sababu mimi ni roho, kikawaida katika masuala ya ulimwengu wa roho, vita vinapigana rohoni, roho kwa roho, na mwilini, mwili kwa mwili. Mimi sina mwili, wacha niende nikaombe mwili kwa nyoka. Kwa nini? Kwa sababu nyoka ndiye mwenye sifa ya ujanja kuliko wanyama wengine wote, werevu kuliko wanyama wengine wote. Nivae mwili wa nyoka. Nikishavaa mwili wa nyoka sasa niende nikamdanganye mwanadamu, ile nafasi aliyopewa kutoka Mungu yeye ndiye anayefuata, niichukue mimi. Si ndio Biblia inavyosema, si ndio? Kwenye Zaburi ya 8. Hebu sema Zaburi ya 8. Tulisoma jana? Okay, hebu fungua Zaburi ya 8. Zaburi mlango wa 8. Zaburi mlango ule wa 8. Zaburi mlango ule wa 8. Kuanzia mstari wa 4. Kuanzia mstari wa ngapi? Wa 4. Biblia imeandika maneno haya. Mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Binadamu hata umwangalie. Mstari wa 5, sikiliza vizuri. Umemfanya mdogo punde kuliko nani jamani? Yaani umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Yaani kutoka Mungu kidogo tu hivi anayefuata ni nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Maana yake kinguvu, kimamlaka, kiutawala, kila kitu umemfanya punde mdogo. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu huyu Adamu wa kwanza ndiye alikabidhiwa mamlaka ya kutawala dunia, kumiliki dunia, kuamuru, kuendesha kila kitu kilichokuwa kinatakiwa. Sasa akaamua kumdanganya mwanadamu, akamnyang'anya vyeo vyote, akamnyang'anya mamlaka yote, akamnyang'anya nguvu zote ambazo mwanadamu alizokuwa nazo, akamnyang'anya position ambayo mwanadamu aliwekwa. Ile position ikachukuliwa, shetani ndio akaimiliki baada ya mwanadamu kutenda dhambi, baada ya mwanadamu kuasi, baada ya mwanadamu kutokutii, baada ya mwanadamu kutokuwa mwaminifu, baada ya mwanadamu kuanguka. Shetani akachukua ile nafasi. Shetani akachukua ile position. Yeye ndiye akaanza kutawala. Baadaye Mungu hakujisikia vizuri kwa kweli. Akaandaa mpango si tu wa kumwokoa mwanadamu, lakini pia kumrejeshea mamlaka, nguvu, utawala, amri mwanadamu, kumrejeshea nguvu ya kumiliki mwanadamu. Ndio maana unaona huku kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu amempa mwanadamu kutawala, lakini ukienda kibibilia kwenye kile kitabu cha Mathayo, kwenye kitabu cha Waefeso, ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili, hebu sema Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4, Biblia inatuambia hapa ya kwamba Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4, Biblia imeandika, kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini, ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Shetani anaitwa Mungu wa nani jamani? Wa dunia hii.
Amekuwaje Mungu wa dunia hii? Amepataje hiyo position? Amepataje hiyo nafasi? Amepataje huo uweza wa kuwa Mungu wa dunia hii? Baada ya kuchukua yale mamlaka ambayo Mungu wa dunia hii kabla ya hapo alikuwa ni Adam na Hawa. Ndio alikuwa Mungu wa dunia hii, ndio alipewa kila kitu. Walipomkosea Mungu tu wakanyang'anywa. Ndio maana kama mtu ambaye unamjua Kristo, mara unapomtenda Mungu dhambi, unapungukiwa na utukufu wa Mungu, unanyang'anywa uwezo. Kule kwenye Warumi anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Unanyang'anywa cheo, nafasi, unanyang'anywa nguvu, mamlaka, uweza uliokuwa nao. Biblia inasema ya kwamba shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Ukienda tena kwenye Waefeso ule mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili, kwa sababu mstari wa pili hasa ndio unazungumzia hilo. Waefeso ule mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili unasema, kwa habari zenu mlikuwa wafu kwa ajili ya makosa, katika makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga wa ulimwengu huu, yule roho atendaye kazi ndani ya wale wasiotii. Maana yake shetani anaitwa mfalme wa nini? Wa anga wa ulimwengu huu au wa dunia hii. Huo ufalme ameupata wapi wakati mwanadamu ndiye alipewa kuwa mfalme katika ulimwengu huu, katika dunia hii? Mwanadamu ndiye alipewa kuwa mfalme. Shetani ameupata wapi? Alichukua kwa shetani, alichukua kwa Adamu wa kwanza. Kule kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 19. Biblia imeandika maneno haya ya kwamba sisi twajua ya kuwa tu watoto wa Mungu na ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya utawala wa yule mwovu. Yaani ulimwengu wote uko chini ya utawala wa yule mwovu. Sisi watoto wa Mungu, ulimwengu unakuwaje chini ya utawala wa yule mwovu wakati huu ulimwengu ndio tunakoishi sisi, ndio tunakotaka tupate mahitaji yetu? Ikafika mahali Yesu mwenyewe akaambiwa na shetani katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4, Luka mlango wa 4 kuanzia mstari wa 5 pale mpaka wa 8. Ngoja tusome Luka mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Shetani akamwambia Yesu wazi wazi kabisa. Luka mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Akamwambia ya kwamba Ibilisi akampeleka hadi juu ya mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya miliki hizi, nitakupa mamlaka juu ya miliki hizi, nitakupa mamlaka juu ya miliki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mikononi mwangu, nami naweza kumpa yeyote nitakaye. Yaani shetani ndiye amekabidhiwa hizo. Anamwambia Yesu wazi wazi kwamba nampa yule nimtakaye, yeyote nimtakaye. Sasa mimi na wewe tunaishi kwenye dunia hii, tunafanya biashara kwenye dunia hii, tunalima kwenye dunia hii, tunafuga kwenye dunia hii, tunafanya kazi kwenye dunia hii, tunasoma kwenye dunia hii, tunaoa kwenye dunia hii, tunazaa kwenye dunia hii, tunaendesha gari kwenye dunia hii, tunafanya kila kitu kwenye dunia hii. Sasa kama shetani anampa kila mtu yule ampendaye, ndiye anayempa mamlaka ya miliki. Mimi na wewe ambaye tunasema kwamba tuko ndani ya Yesu, mamlaka nazo shetani tunazipata pataje? Ndio Biblia iliposema kule kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya mlango wa 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakati haya maneno Mungu anayasema ya kwamba nitavunja malango ya shaba, nami nitakupa hazina za gizani za mahali pasiri zilizofichwa. Ndio hizo ambazo ziko gizani, mahali pasiri zilizofichwa. Mungu anaenda kuvunja yale malango. Ndio maana Biblia inasema kule kwenye Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 ya kwamba wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Nehemia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Maana yake kumbe malango ya kuzimu ndiyo yaliyozuia, yanayomiliki hazina zangu, mali zangu za mahali pasiri, hazina zangu zilizoko gizani zinazuiwa na malango ya kuzimu. Haya malango ya kuzimu yanapataje nguvu? Yanapata nguvu kwa sababu shetani ndiye anayeyamiliki, na yeye ndiye alikabidhiwa na Adamu wa kwanza kila kitu kihalali. Ndio maana Yesu hakubisha hapa. Yesu hakubisha hapa. Lakini Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anaeleza mambo ambayo mpaka utashangaa. Hapa Yesu hakubisha kabisa, akasema okay, mimi sitakusujudia ingawa najua kwamba miliki yote iko kwako, mamlaka yote yako kwako. Biblia ukisoma Katika kitabu cha Yohana, hebu sema Yohana mlango wa 12. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 12. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, sio ya Paulo wala ya Petro. Ni maneno ya Yohana mwenyewe. Maneno ya Yohana mwenyewe. Mlango wa 12 mstari wa 31. Yesu anamuita shetani mkuu wa ulimwengu huu. Sio Petro wala sio Paulo. Yesu mwenyewe anamuita shetani kwamba mkuu wa ulimwengu huu. Ule mstari wa 31 Biblia inasema, sasa ni saa ya hukumu kwa ajili ya ulimwengu huu. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Yesu mwenyewe anamuita shetani kwamba mkuu wa nini jamani? Wa ulimwengu huu.
Ulimwengu
Ukienda tena kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 30. Yohana mlango wa 14 mstari wa 30. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, sitasema nanyi zaidi, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu anakuja, naye hana kitu kwangu. Yule mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni nani huyo?
shetani
Anakuja, lakini Yesu anasema anakuja lakini hana nini?
hana kitu kwangu.
Hana kitu wapi? Sasa na mimi namtaka huyo Yesu ambaye yule mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwake. Unajua maana kusema hana kitu kwake? Maana yake hana mamlaka, hana nguvu, hana uweza, hana miliki, hana amri, hana anachoweza kuzuia. Huyo Yesu namtaka huyo. Lakini sasa tayari tulishapoteza yale mamlaka ambayo Adamu wa kwanza alimkabidhi shetani. Ndio haya ukienda kusoma kwenye Yohana mlango wa 16, hebu sema Yohana mlango wa 16 mstari wa 11, Biblia imeandika kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Yohana mlango wa 16.
Mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kufanyaje jamani?
Amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa. Yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Biblia inasema hivi, baada ya Mungu kukaa kikao, akajadili akasema tumtume nani? Malaika kila mmoja akatamani aende yeye. Mungu akasema huyo mtu atakaye kwenda, ngoja nimpe katika ulimwengu wa roho kifo atakachokwenda kukutana nacho ni cha kuwambwa msalabani. Malaika wakaona hata mimi siko tayari. Siko tayari. Mungu katika utatu wake mtakatifu, nafsi yake mojawapo akatoka Yesu Kristo akasema mimi nitakwenda nikawakomboe wanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kikao kikaisha, mpango ukaandaliwa. Lakini sasa kwa kuwa Mungu ni roho, Yesu ni roho, Roho Mtakatifu ni roho, haiwezekani akaja duniani akapigana physically huku, kwa sababu huku ni mwili ndio unaoishi, sio roho. Zinazotawala ni miili, sio roho. Ndio maana mpaka leo hata kwenye Ufunuo Yohana mlango wa 12 wanasema malaika Mikaeli akapigana na lile joka. Lile joka ndio linapigana na yule mwanamke, napigana na mtoto. Maana yake nini? Huku duniani shetani anajulikana kama joka, maana yake amevaa mwili. Otherwise kama hana mwili hawezi kuwa na uhalali wa kuact, kufanya kitu fulani. Mungu akasema okay, na mimi ngoja niende nikaombe mwili wa bikira mmoja anaitwa Mariamu. Kwa Mungu akaenda akaomba mwili wa Bikira Mariamu. Alipoomba ule mwili akauvaa ule mwili. Alipouvaa ule mwili akazaliwa Yesu Kristo. Ilikuwa ni ngumu sana. Kama Yesu Kristo angezaliwa kupitia mbegu ya Yusufu ambaye ni mwanadamu na Mariamu ambaye ni mwanadamu, shetani bado angekuwa na uwezo wa kumtawala, kwa sababu tayari mwanadamu alishamkabidhi nguvu zote, mamlaka yote, miliki yote. Kwa hiyo Mungu alipoingia kati akatoka na mbegu ya kiungu. Hiyo ndiyo ambayo Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokufa alishuka kuzimu, akawahubiria wale waliokuwa wako kule wamewekwa kwenye malango ya kuzimu. Na kweli wote wakina Ibrahim walikuwa kule chini kuzimu. Tofauti yake tu ni kwamba wao walikuwa upande wa kuume, wale walioasi walikuwa upande wa kushoto. Ndio maana ukisoma hata kwenye Injili yule tajiri na Lazaro wanasema hapa katikati kuna shimo kubwa, mtu wa huko hawezi kuja huku. Wote walikuwa wanaenda kuzimu. Kulikuwa kujaandaliwa mahali kwa ajili yao.
Mpaka Yesu alipokuja akaenda kuhubiri, mpaka wakina Yuda wakaokoka kule, mpaka wakina nani wakaokoka kule. Biblia inasema hivi katika ile Mathayo mlango wa 28 mstari wa 50, 51, 52, 53 na 54. Mathayo mlango wa 28. Biblia inasema ile baada ya saa 9 Yesu akakata roho. Biblia inasema kukatokea tetemeko kubwa, tetemeko kubwa la ardhi. Pazia la hekalu likapasuka kuanzia juu mpaka chini. Maana yake mlango umefunguliwa kwa ajili ya mwanadamu moja kwa moja kucontact na Mungu. Alafu makaburi yakafunguka. Biblia inasema miili ya watakatifu wengi ikatoka kule kaburini. Maana yake wakatoka kule kuzimu. Yesu aliposhuka chini kuzimu, Biblia inasema alimnyang'anya shetani funguo za nini jamani? Za mauti na nini?
Na kuzimu.
Na kuzimu. Ndio zile funguo ambazo alikuwa anasema pale kwenye Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 ya kwamba wewe ndiwe Nehemia. Wewe ndiwe, hebu sema mimi ndimi Nehemia.
Mimi ndimi Nathan, na juu ya mwamba huu, na juu ya ufunuo huu, na juu ya maarifa haya, Bwana Yesu Kristo amelijenga kanisa lake, hata malango ya kuzimu hayatalishinda.
Na juu ya mwamba huu, na juu ya ufunuo huu, na juu ya maarifa haya, Bwana Yesu Kristo amelijenga kanisa lake, hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Hiyo nguvu ya kanisa kutokulishinda malango ya kuzimu inatoka wapi? Kwa sababu Yesu alishuka akawanyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Mstari wa 19 unasema, nami nitakupa wewe nini jamani? Funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga duniani na mbinguni, ukilifungulia duniani na mbinguni, tafunguliwa. Sasa Yesu baada tu ya kufufuka, Biblia inasema kila anayemkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake na kuamini kwa moyo wake wote, anafanyaje jamani? Anaokoka. Wokovu kwa lugha rahisi, watu wa Mungu, wokovu kwa maana halisi kabisa kabisa kabisa, wachana na tafsiri za dini. Wokovu ni kurudishiwa mamlaka kwa mwanadamu, mamlaka ya kiungu ya kumiliki na kutawala. Maana Yesu baada ya kuteka yale mamlaka, kumnyang'anya shetani yale mamlaka, kila anayempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anayemkaribisha Yesu Kristo huko ndani yake, alafu Roho Mtakatifu anaingia kwa niaba ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anaingia, anaishi huko ndani. Hatembei tena Yerusalemu kule kwa watu wachache na Samaria na sehemu nyingine. Anaingia huko ndani, anaishi kwa kila mtu anayemkiri Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Tayari unabadilishwa ndani yako, unabeba uungu, haui tena second stage ya Mungu. Biblia inasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Watoto wa Mungu. Hivi jamani, mtoto wa Mungu na Mungu si kitu kimoja? Tofauti yako ni hii tu, ambapo Mungu anasema mtoto akiwa bado mdogo ni sawa na mtumwa, hawezi kurithi, hawezi kuwa na power, hawezi kuwa na nguvu ya kumiliki, ya kutawala, hawezi kuwa na mamlaka. Ndio maana tunaambiwa tusibaki kama watoto wachanga siku zote tunaokunywa maziwa yasiyogushiwa. Tukue sasa. Tutakuwaje? Kwa njia ya maarifa haya ya neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo, kila anayempokea Yesu na kumkabidhi maisha yake na Roho Mtakatifu pia ndani yake, ghafla unavikwa. Ukisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 24. Luka ule mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka 24 ni habari za mwana mpotevu. Baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Yule mtoto mdogo akamwambia, baba, nigawie sehemu ya mali inayoniangukia. Akamgawia. Biblia inasema akaenda kutumia kwenye nchi ya mbali kwa maisha ya uasherati. Alipoishiwa kabisa, akapita kwenye shida kalikali sana, akaenda kuomba msaada kwa watu wa mji ule, kama vile ambavyo sisi watoto wa Mungu tunapofika mahali tunamkosea Mungu, baadaye tunaondoka hapo tunaenda kuomba msaada kwa shetani. Shetani yule mtu akaenda kumlisha, akaenda kumwambia okay, haya, hudumia nguruwe wangu hapo. Yule jamaa akawa anakula makombo au maganda waliobakiza nguruwe. Mtoto wa Mungu, unapomkosea Mungu, unapotenda dhambi, shetani anapokuchukua anaenda kukufanya ndivyo sivyo, unakuwa ni kitu kisicho kabisa faa. Biblia inasema kwamba yule mwana akapata shida kweli kweli. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake, akasema Hivi kweli watumishi wa baba yangu wako wengi ambao ni malaika ambao wako mbinguni, wanakula na kunywa na kusaza, na mimi hapa napata shida hii ya shetani kuninyanyasa, kwamba sina mamlaka, sina nguvu, sina amri, sina uweza, kwamba siwezi kufanya chochote kile. Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako, nifanye kama mmoja wa malaika. Sasa unajua Mungu hawezi kukuweka kwenye kundi la malaika. Yaani once unapoamua kuachilia moyo wako, kuudedicate mbele za Mungu, unapoamua kuutoa mwili wako, roho yako, nafsi yako, ukamkabidhi Bwana Yesu, akaingia huko ndani, akaingia partnership na roho yako, akaifanya mwili wako uwe nyumba ya sala, akaufanya mwili wako uwe hekalu lake Roho Mtakatifu, akaifanya nafsi yako iwe kiwanda cha kuzalisha mema, mara unakuwa kwenye ngazi ya uungu katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana kule kwenye Petro anasema ya kwamba tumefanyika kuwa makuhani, wafalme, watu wa milki ya Mungu. Watu wa milki ya nani? Watu wa milki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani tuingie wapi? Nuruni. Kwa hiyo yale mamlaka tuliyonyang'anywa, ambayo tukitamka kitu, tukiomba kitu hakifanyiki, tunalia usiku na mchana tukitamani Mungu atufanyie kitu, hakifanyiki. Shetani anazuia. Ukijaribu kupiga hatua kielimu na watoto wako, shetani anazuia. Kwa nini? Ile nguvu ndani yako haijafika kiwango kile ambacho Yesu alitugawia cha kuweza kumshinda shetani, cha kuweza kumshinda shetani. Biblia inasema hivi, wewe unayeangalia nyuma nitakupiga picha. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi ya kwamba sisi tumefanyika kwa ufalme. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ule mlango wa 5, wanaelezea jinsi ambavyo Yesu Kristo kwa damu yake alimnunulia Mungu kanisa. Kwa damu yake ya thamani alimnunulia Mungu kanisa, alimnunulia watu wa kila lugha, kila jamaa, kila kabila, kila taifa, kila rangi, kila eneo, walinunuliwa wale. Na waliponunuliwa wale, alipowanunua hawa, akawafanya kuwa ufalme, akawafanya kuwa wakuu, akawafanya kuwa makuhani. Nenda kasome kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 5, wameelezea vizuri pale. Wakapewa mamlaka ile ambayo hakuna mtu aliyeonekana mbinguni, duniani na hata chini ya nchi, ile mamlaka ya kuvunja zile lakiri, kuvunja zile mihuri saba na kufungua kile kitabu, ile mamlaka ambayo hakuna aliyeweza, ile ambayo Yesu Kristo ndiye aliiweza, hiyo mamlaka ameiachilia kwangu na kwako katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaompokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Sasa nilikuwa natoa kama briefing tu ya kitu ambacho tulikifanya jana. Nataka niingie sasa kwenye kitu ambacho tunaenda kukiangalia leo, ya kwamba hivi vita tunavyovipigana tulivyovisoma kwenye kile kitabu jana, tuliomba sana na Mungu kweli alituonekanikia. Mamlaka tulirejeshiwa mabegani mwetu, mavyeo, manyota yote yalirudishwa mabegani mwetu. Amen. Amen. Sasa tunataka tumjue adui tunayepigana naye. Na jana tulijifunza tukaona kabisa ya kwamba kanisa kazi yake sio kuzuia, kazi yake ni kushambulia. Kibibilia vita ambavyo tunapigana sasa, maana tumesharudi kwa Yesu, tumeshapewa mamlaka yote. Lakini kumbuka shetani bado ana mamlaka ambayo anawapa watu wake wale wapendao. Na Yesu pia amemnyang'anya mamlaka yale ambayo tulikuwa nayo, ametupa sisi. Sasa ni kweli kuna vita, lakini tutapiganaje vita bila ya kujua mbinu za kivita? Jambo la kwanza, vita vyetu ni vya kiroho. Hebu sema vita vyetu ni vya kiroho. Ndio maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12 ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wenye mamlaka wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Amen. Vita vyetu ni vya nini jamani? Jambo la kwanza ambalo mtu lazima ujue ili uweze kushinda, kuteka. Sikilizeni watu wa Mungu, hata mimi ni mmoja wapo kati ya hao watu, lakini kadri Mungu anaponipa neema ya maarifa, mafunuo, ndivyo jinsi ambavyo ninatoka kwenye hatua moja kuingia kwenye hatua nyingine.
Amen.
Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Tukipigana katika ulimwengu wa mwili, ushindi unakuwa kwa adui zetu, kwa sababu asili ya mtoto yoyote wa Mungu vita vyake ni katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Hello?
Ile shida, kile kitu unachokiona kwa ndugu yako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa mtoto wako, kwa mzazi wako, kile unachokiona kwa kaka yako, kwa dada yako ambacho hakiendi sawa, usimwangalie, angalia katika ulimwengu wa roho, nini kinachosumbua hapo? Nini kinachoshikilia hapo? Hata adui yako yoyote yule, adui anaitwa adui yako, ukitaka mshinde, pigana naye katika ulimwengu wa roho. Nakwambia hachukui hata round. Una knock out. Jambo la pili, silaha tunazotumia, kwa sababu vita ni vya kiroho, silaha tunazotumia ni za nini? Za rohoni. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana silaha zetu sisi zina nguvu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila mawazo yajiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Wameelezea pale ya kwamba nguvu zetu sisi ni za kimungu, silaha zetu sisi ni za kiroho, sio za kimwili, sio za kimwili. Vita vyetu vya kiroho, silaha zetu za kiroho. Amen. Vita vya kiroho kule kwenye Waefeso mlango wa 6 mstari ule wa 12. Silaha zetu za kiroho kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Na mamlaka tuliyopewa ni ya kiroho. Hebu sema mamlaka tuliyopewa ni ya kiroho.
Mamlaka tuliyopewa ni ya kiroho.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, unamwona rais wetu ni rais, si ndio? Lakini ana mamlaka, ni amiri jeshi, alafu ana silaha mbalimbali za anga, za ardhi, za maji, za watembea na miguu na za kila aina. Kwa hiyo kuna vita asili yake ni vya kiroho, ndio vita vyetu. Silaha zetu sisi ni za kiroho, alafu mamlaka tuliyopewa ni ya kiroho. Unaweza ukawa na silaha usiwe na mamlaka. Unajua hicho? Hello. Unaweza kabisa ukawa na silaha lakini usiwe na mamlaka. Usiwe na mamlaka nayo hiyo silaha kuitumia. Kwa mamlaka yetu pia ni ya kiroho. Mamlaka ipi hiyo? Ya kwenye Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 na wa 19. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Hayo ni mamlaka. Lolote utakalolifunga duniani litafungwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, katika mambo ya kiroho. Na ukilifungulia duniani litafunguliwa na wapi jamani? Mbinguni. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Uwanja wetu wa vita sisi ni katika ulimwengu wa roho, sio mahali pengine popote. Adui yetu sisi ni katika ulimwengu wa wapi jamani?
Roho.
Wa roho. Okay, ngoja tuangalie kidogo. Fungua kitabu kile cha Danieli mlango wa 10. Hebu sema Danieli mlango wa 10. Danieli mlango wa 10. Tuangalie kidogo tu hapo alafu tuingie kwenye habari nzuri sana ya siku ya leo. Danieli mlango wa 10. Mstari nataka nianzie ule wa 10. Danieli mlango wa 10 mstari kuanzia ule wa 10. Danieli mlango wa 10 mstari kuanzia ule wa 10. Nani amepata hapo? Danieli mlango ule wa 10 mstari ule wa 10.
Mstari wa 10.
Wa 10 mpaka wa 13.
Neno la Bwana linasema, natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Daniel, mtu uliyependwa sana, yafahamu maneno nikuambiayo,
Ndio.
ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno haya yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko Pamoja na wafalme wa Uajemi.
Nikamwacha huko pamoja na nani?
Wafalme wa Uajemi.
Pamoja na wafalme. Yaani hili neno, ngoja tuende polepole. Mstari wa 13 unasema wazi. Lakini, hebu sema lakini, mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini kwa ufalme wa Uajemi.
Hazungumzii juu ya Koreshi yule mfalme wa Babeli wa Uajemi. Anazungumzia lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi. Anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, maana yake yule anayetawala kwenye anga la Uajemi ndiye aliyekuwa amewashikilia wakina Danieli majuma 70, aliyekuwa anazuia wasiweze kutoka baada ya muda wao wa adhabu kuisha. Huyu anayezuia usipate hiki kitu ambacho uko nacho ni mkuu wa anga, aidha la ukoo wako, la kabila lako, la familia yako, mkuu wa anga la kazini kwako, mkuu wa anga la kwenye eneo unalofanya biashara, mkuu wa anga la kwenye eneo unalosoma. Na leo tutaomba na wanafunzi hapa. Mkuu wa anga wa eneo uliloolewa, ulilooa, mkuu wa anga wa eneo ulilozaliwa, walilozaliwa wazazi wako, mkuu wa anga wa eneo unaloishi. Sio yule mfalme yule wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema hivi, anasema hivi, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinizuia kwa siku 21. Lakini ngoja nikuulize kitu kingine. Huyu anayesema maneno haya ni nani?
Malaika Gabriel
Malaika nani? Gabriel, si ndio? Kwenye mlango wa 9 pale ukiangalia kuanzia mstari wa 20 ni malaika Gabriel. Okay, hivi mwanadamu kama vile Koreshi ana uwezo kumzuia malaika Gabriel?
hawezi.
Hawezi. Haya ni maneno ambayo anaambiwa. Maana yake nini? Kumbe kuna falme ziko hapa katikati hapa ambazo ndizo zinazotuzuia, lakini sisi tunaona sura za kibinadamu ziko hapa chini ambazo ndizo zinazotuzuia. Kama kuna siri nahitaji kumiliki, kuteka, kurejesha hazina zangu za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri, lazima nijue namna ya kumtiisha, kumshinda, kumharibu, kumwangamiza yule mkuu wa anga ambalo limeshikilia hazina zangu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema hapa ya kwamba lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinizuia kwa siku 21. Huyu ni mmoja. Ndipo Mikaeli mmoja wa hao wakuu, Mikaeli mmoja wa hao nini?
Wakuu.
Alikuja kunisaidia kwa sababu nilikuwa nimezuiliwa. Angalia sentensi inayofuata. Huko na wafalme na mfalme wa Uajemi. Nilikuwa nimezuiliwa huko na mfalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukueleza mambo yatakayotokea na watu wako na nini. Ameletewa majibu. Lakini kumbe vita vilikuwa vinapigwa katika ulimwengu wa roho. Ule mstari wa 20, mstari wa 20. Kwa hiyo akasema, je, unajua kwa nini nimekujia? Sasa hivi nitarudi kupigana dhidi ya mkuu wa Uajemi. Nami nikienda mkuu wa Uyunani atakuja. Lakini kwanza nitakwambia kile kilichoandikwa katika kitabu cha kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema katika Waefeso mlango wa 6, si ndio? Mstari wa 12 unasemaje? Mtumishi Nathan.
Waefeso mlango wa 6
Mstari wa 12.
mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tafsiri ya Biblia yangu huku ilichoandika kwenye kile kitabu cha Daniel mlango wa 10 mstari wa 13 anasema yule mkuu wa ufalme wa Uajemi alinizuia. Biblia yako imeandikaje? Okay. Alipingana na mimi, alinizuia. Maana kumbe kuna vitu vyetu ambavyo vinazuiliwa. Vinazuiliwa na nani? Na wafalme. Sasa nataka tuingie kwenye maombi leo. Tuombe kimkakati. Hebu sema kimkakati.
Kimkakati.
Hebu sema kimkakati. Sio leo tu, hata ukiwa nyumbani kwako sasa ni vizuri ukaomba kimkakati.
Kimkakati.
Biblia inasema hivi. Maana kushindana kwetu sisi kufanyaje jamani?
Kushindana kwetu sisi.
Okay, ngoja nisome tafsiri ya Biblia yangu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si juu ya wanadamu, si juu ya kifo, si juu ya mauti. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, Bali ni juu ya falme. Hebu sema juu ya falme.
Juu ya falme
Falme ndio nini? Nataka Wakristo wengi ili waombe vizuri kiufanisi, lazima wajue hivi vitu. Unajua tunasoma tu haraka haraka afu tunashambulia. Andika tafsiri hii sasa ili uijue leo. Sasa falme maana yake nini? Falme maana yake ni hii. Ni mapepo ya eneo fulani. Yenyewe kazi yake ni yani ni mapepo yanayoshughulika na eneo. Ni mapepo yanayoshughulika na eneo. Hebu sema yanayoshughulika na eneo.
yanayoshughulika na eneo
Falme maana yake ni territorial. Ni area, ni eneo. Ni eneo. Kama Tanzania ni falme. Uingereza ni falme. Ni eneo. Maana yake kwamba inawezekana, kwa mfano kama hapa panaitwaje hapa? Sakina au panaitwaje? Maana yake huu ni ufalme wa Sakina au huu ni ufalme wa Arusha mjini, let's say. Maana yake utakuta kwamba ukienda eneo hili la Sakina utashangaa kwamba kuna ufalme ambao uko hapa ambao una mikakati yake tofauti kabisa na eneo la Mbauda, tofauti kabisa na eneo la Ngaramtoni, tofauti kabisa na eneo la Kisongo, tofauti kabisa na eneo la Usa, Njiro, kwa Mrefu. Kila pahali kuna ufalme. Ni mapepo yanayomiliki eneo, yanayotawala eneo. Maana yake Biblia inaposema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Maana yake sisi tunashindana na eneo, yuko katika hilo eneo hilo, hilo eneo limetengwa kwa ajili ya kitu fulani. Alafu inaendelea nasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme ambao ni eneo, wenye mamlaka, si ndio? Wenye mamlaka. Wenye mamlaka. Wenye mamlaka, maana yake makundi ya watu kule kwenye falme ni mapepo yanayoshughulikia eneo. Kule kwenye mamlaka ni mapepo yanayoshughulikia makundi ya watu. Unaweza ukaona katika ufalme huu wa Sakina, mapepo yale ya ufalme huu wa Sakina ndani yake yana wenye mamlaka, maana yake yana mapepo yanayoshughulikia makundi fulani ya watu. Kwa mfano, yanashughulikia watumishi. Utashangaa kwenye hili eneo la Sakina au la Elerai, kila mtumishi wa Mungu, awe ni mchungaji, mwinjilisti, awe ni parishweka, awe ni mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu au nani au askofu wa eneo hilo, unashangaa tu kwamba karibu kila kwenye kanisa hawa watumishi wanaanguka kwenye uzinzi. Wanaanguka kwenye nini?
kwenye uzinzi.
Au makanisa yaliyoko pale around yote yanatawaliwa na roho hiyo ya uzinzi. Maana yale mapepo yaliyoachiliwa kwenye ule ufalme, mapepo yaliyoachiliwa kwenye lile eneo la Sakina, ndani yake wako wenye mamlaka, maana yake wasimamizi wa makundi, wanaosimamia kundi la watumishi ambao wanaagiza. Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, wenye mamlaka, wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza hili ni uovu unaoachiliwa kama vile uzinzi, ulevi, uongo, wizi, magonjwa, umaskini, madeni. Unaona kuna eneo linakuwa limetawaliwa tu na watu wanadaiwa, yaani karibu mtaa mzima watu wanadaiwa tu, wanadaiwa. Ukienda eneo jingine karibu mtaa mzima watu wamefilisika. Maana yake yule anayetawala kwenye ile eneo, ule ufalme ulio kwenye ile eneo, wale wanaotawala ile eneo wameagiza uovu ambao unaotakiwa kuja kwenye ile eneo. Kwa kuwa giza hili, uovu unaotakiwa kuja kwenye ile eneo ni umaskini, ni madeni, ni kufilisika, ni uzinzi, ni uchawi, ni ushirikina, ni watoto kuumwa. Hapa leo tunasema kwamba unajua kuna upepo umepita, sasa hivi watoto wengi wanaharisha.
Kuna upepo umepita, sasa hivi watoto wengi wanauma mafua. Kuna upepo umepita, sasa hivi watoto wengi wamefeli. Kuna upepo umepita, sasa hivi kuna ajali zimetokea hapa karibu 5 mwezi huu tu. Le pepo ambalo liliachiliwa la uovu pale ni pepo la ajali inayohusisha umwagaji wa damu.